Mwezi wa nasema kila jambo lililo gumu kwako liwezekane kwa jina la Yesu. Unasema mchungaji, unasemeje? Sikiliza. Yaani ukiingia kwenye kitabu kile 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 cha Luka kinasema aliyeitwa tasa, maanake imeshindikana kuzaa. Sinaongea na Mungu. Ukifikia umeitwa jina tasa, tasa, ngumba, ina maana kuzaa iwewe basi. Naongea na Mungu. Naongea na Mungu. Bwana Yesu sasa, yaani wakikuita tasa, wanakuita mgumba, kuzaa imeshindikana, huwezi ukazaa tena, maana umeshaitwa tasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Elizabeth aliitwa tasa, maanake hiyo habari haiko tena. Umeitwa tasa kwenye biashara, maanake wewe kwenye biashara ndio basi. Umeitwa tasa kwenye uchumi, maanake kwenye uchumi wewe ndio basi, kwa sababu wewe umeitwa tasa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, yani yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na ni mwezi walioshindikana kuwezekana, ila kuwaibisha waliosema wewe ni wa kushindwa. Haleluya. Waliosema wewe ni wa chini, waliosema wewe ni wa hivyo hivyo, mwezi huu uwaibishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unavyoitwa mwezi wa sita, ambao Mungu alitumia kufanya mambo yaliyoshindikana yakawezekana. Nasema yaliyoshindikana kwako yawezekane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sasa yawezekane kwa jina la Yesu. Uzima ulioshindikana, uponyaji ulioshindikana, wanasema wewe sasa basi. Ugonjwa huu, unajua kuna magonjwa ambayo ni tasa, kuna magonjwa ambayo ni tasa, yaani yalishaitwa na dunia ya kwamba haya ni tasa, hayatibikaki. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa jina la Yesu, ni mwezi wasiowezekana kuwezekana. Haijalishi watu wamesema ugonjwa huu ni tasa, maanake neno tasa hakiwezekaniki tena, hakuna kupona tena, utakufa na huo ugonjwa. Nasema kwa jina la Yesu, ugonjwa wowote ulioambiwa kwamba utakufa nao, hautakufa nao kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama madaktari wanasema ugonjwa huu huwa uking'ang'ania mtu, ukiingia kwa mtu wala hautoki. Kwa Yesu, Yesu anasema kwake hakuna lisilowezekana. Madaktari wanasema hiki hakitibiki, lakini Yesu tunayemwabudu, Yesu Kristo anasema kwake hakuna lisilowezekana. Ndugu zangu wanasema sasa basi, lakini Yesu mwana wa Mungu anasema hivi, kwake hakuna lisilowezekana, hakuna zito. Amina, hakuna zito, hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Manake imani yako isikome kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna watu ambao